E bwana, nikukaribishe sana katika channel yetu ya Manuva Max. Kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Manuva Max katika uchambuzi mbalimbali wa tamthilia. Sasa leo katika tamthilia yetu ya Jua Kali mambo yamenoga kwa sababu makubwa sana yamkuta dada. Dada akaenda kumwambia mama yake kwamba mama, mimi amenikuta haya, lakini mama anamwambia ukome, umezoea sana. Sasa maneno hayo makali yanamfanya dada akose amani, tena amani ya moyo, kwa sababu mama anasema ni bora ukose amani, maana dili lako lote limebumburuka. Lakini pia mama anaongea kwa kusema shetani wako mwenyewe kakuumbua, aibu hiyo unayo. Sasa mtoto kaenda kuomba ushauri kwa mama, mama anamchamba, inakuwaje? Kwa hiyo michambo ambayo anapewa mtoto kutoka kwa mama, inakuwaje hapo? Lakini pia Frenki anamtambulisha Maria kwa mashostito wake wote kwa majamani, huyu kuanzia leo sio mpika chai, kuanzia leo mumtambue kama ni mpenzi wangu na mke wangu, yani mpenzi wangu wa maisha. Sasa mashostito gubu limewajaa kwa sababu kila siku wao walishazoea sana kumsema Maria, lakini leo Thomas kaamua kuwaumbua kwa kuwaeleza pale pale kwamba jamani, huyu ni mpenzi wangu. Sasa itakuwaje kwa Godliver? Kwa sababu naye Godliver wao huwa anamchochea sana haya mahusiano yaweze kuvunjika, na Midevu pia analandalanda pembeni akiwa anazunguka kuangalia kipi ambacho kinaendelea. Lakini tukija upande wa dada, dada hapa huwa anaonyesha shukrani kwa ukarimu ambao mama amemfanyia kwenye hii familia. Familia imekuwa ni bora sana, familia nzuri inayompenda. Sasa nishukuru kwamba wengi ambao wanakumbana matatizo na wanasaidiwa huwa wanatoa shukrani, lakini kuna wale wachache ambao wakishasaidiwa wanaona nimeshasaidiwa, hakuna kitu chochote kufanya, mimi na maisha yangu saizi nifanye vitu vingine, lakini kwa kama vile sio poa sana katika harakati za maisha. Lakini baba analaumiwa sana, anaambiwa baba, wewe hujali na kuthamini. Inakuwaje hasa ajali kwa lipi? Tukiangalia upendo ambao baba anaotoa, mwisho wa siku anamwambia kama wewe sikujali ungekuwa ni mtu miongoni mwa hii familia na ungekuwa unakula hapa nyumbani, unaishi, unafanya kila kitu kwa uhuru. Sasa sikujali kwa lipi? Lakini pia anamuuliza kwamba hivi kama ningekuwa mbaya kwenye maisha yangu ungejumuishwa kwenye hii familia? Inakuwaje sasa mzee leo analaumiwa? Lakini tukumbuke kwamba mzee na huyu mama hapa kuna kitu fulani kinaendelea cha siri ambacho ni kama wana mahusiano fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinavyoendelea, lazima tunafahamu kwa kina. Lakini Maria sasa amjia juu Midevu na kumwambia bwana, yani natamani sasa hivi muite Thomas na umwambie kabisa kwamba mimi nampenda Maria. Sio kila siku naongea ongea tu pembeni. Muite hapa Frenki. Muite Frenki, mwambie mimi Thomas nampenda Maria. Sio unakaa kila siku nasema sema pembeni. Sasa Maria jamani, na wewe si useme tu mwambie Thomas kwamba bwana, mimi Frank umwambie Frank kwamba Thomas ananisumbua kuliko kila siku naitwa nakubali na vitu vingine. Lakini kuna muda mwingine wanawake tujaribu kumisha, kuangalia ile ya status ya ukweli na uhalisia wa mambo. Kwa sababu gani? Tunapozungumza ukweli na uhalisia wa mambo ni kile kitendo cha, kwa mfano Maria anapendwa na Thomas pamoja na Frank. Sasa Maria anajua ni yupo mwenye mapenzi ya kweli na yupi ambaye ana mapenzi ya kweli. Sasa kama wote na mapenzi ya kweli kwa Maria, ndio maana anamtesa mpaka sasa. Lakini mimi naamini Frank ni mwamba ambaye hataweza kumfanyia kibaya, kumwacha Maria ateseke na kuweza kuingiliwa na midubwana ambayo haieleweki. Sasa huku Maria baada ya kumuita Mr. Midevu, Mr. Midevu akamwambia unanihitaji mimi hivyo? Akamwambia ndiyo, kwani umesikia nini? Lakini hayo ndiyo ambayo yanajiri leo katika hii tamthilia yetu ya Jua Kali. Nikupe nafasi kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, basi fanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini pameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha sana na utakuwa kwanza kupata taarifa mbali mbali kutoka hapa Manuva Max. Kwa heri, tukutane kesho panapo majaliwa.